Yesu apewe sifa. Makutano kanisa la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Niwasalimie kwa jina la Yesu. Naweza nikajitambulisha kwa mara nyingine usiyenijua. Ninaitwa ni mchungaji au mwinjilisti Josephina Kudema. Nipo Geita hii, kata ya Nzela, panaitwa Sungusila. Namba yangu ya simu ni 07 57 140 717. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Ninajua hata wengine hatujashuhudia. Ukweli nimekutana na mambo magumu Mungu nikiyaona akiyafanya, akitatua mateso ya wanadamu. Kiangalia katika ulimwengu huu, watu wengi wanasema ukimwi hauponi. Nataka nikwambie, ukimwi ni pepo. Wamo pepo 25, akiwemo mashaka, wasiwasi, kutokuamini, mauti, maimuna, kipande, jinamizi na kila aina ya majini. Nao wanakaa kuzimuni wakiteka nyota na mawazo ya wanadamu, nafsi na kuwafunga. Amina. Meona watu walioathirika wakiwekwa huru wakimtukuza Mungu, kitu ambacho kibinadamu kwa kweli ni kigumu. Najua mahali ambapo anaposhinda mwanadamu, tumaini ya mwanadamu inatoweka. Ndio maana nimeshuhudia kijana huko kwa ushindi sana. Fikiri sikumwombea peke yangu, nilikuwa na kijana akisema pepo walitumwa kwa njia ya ukimwi, wala anasema yeye wala hata duniani hayupo, na muona ni Maimuna, mwana yeye ni jini jekundu, yeye tulishamficha porini, na hata alipozinduka alilia kasema tulikuwa wengi porini, akina Maimuna, Makata na majini mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeona watu wakiponya visukari. Kisukari, mtumishi wa Mungu, ni pepo linaokaa kwenye nafsi likishambulia mishipa ya maji. Nimeona wakifunguliwa wenye kisukari, kitu ambacho kibinadamu ni kigumu sana. Nimeona waliopanuka moyo, aliwaambia moyo umepanuka, ni pepo linakaa linabana mishipa ya mawasiliano ya moyo na mapigo ya moyo mwanadamu, wanasimamisha mishipa yote na hatimaye haifanyi kazi. Panuka moyo sio ugonjwa, ni pepo. Ndio maana unaona kuzimu yuko makini sana. Nimeona watu wakifunguliwa wenye figo zilizoharibika, watu waliooza maini. Nimemwona Mungu akifanya vitu vikubwa kwa viwango, kwa magonjwa sugu yaliyoshindikana. Nimemwona Mungu viwete wakitembea, viziwi wakisikia, vipofu wakiona, waliopooza wakitembea na kumsifu Mungu. Magonjwa asiyokuwa na historia. Mwana mwambia kuna mgonjwa ambaye alitoka hapa Lwamgasa, ninaye nyumbani. Naona hii ni wiki ya pili. Kwa wale mnaomfahamu pengine mnaweza mkashangaa, maana alisema walimpiga na picha, na hata wakati wa kuja kula alimchangia serikali na wananchi. Yule binti ukimuona ukweli kibinadamu huwa naona magonjwa mengine unaketi kwanza unatafakari Mungu ataanzia wapi. Ni binti aliyekuwa amekunja mana, mikono imejikunja, meno hayaachii, macho juu, alafu kushoto stroke, na kisha huku tena mguu mwingine umepindana. Ukiangalia kwenye mgongo ni kitu ambacho yani amebaki kama chuma unavyoona hivi vyuma. Wakati wakimleta kwenye pikipiki, na maana baba yake anasema mimi siwezi kumpeleka kwa bibi yake, siwezi kugharimika mimi kufuata mauti. Walifunga kamba kifuani, wakamfunga bodaboda.
Nani wa hapa? Wakafunga kiunoni kamba, nguo, wakamfungamanisha bibi yake au baba yake akamwatamia. Anasema tulifika polini tukapotea Mwatulatu. Tulipoonyesha tuna mgonjwa wakatuambia mnapeleka wapi mzimu? Wakati akishuka ilikuwa ni kitu cha ajabu. Akinuka ameshanuka. Hanywi uji, haongei, hatazami, lakini macho yako juu. Ninavyoongea hivi mpaka hivi asubuhi nimewasili nao. Anakaa nje, wanamwachia kwenye kiti mwenyewe anakaa. Piga makofi maana Yesu ni Mwokozi. Tunaye Yesu asiyeshindwa. Wameletwa nyumbani vichaa walioshindikana, wamepiga watu. Fika sehemu hata anayeleta anasema nilitafakari mchungaji wa kiume, lakini akishakanyaga maeneo hapo ndipo mwisho wa kuchanganyikiwa. Watu mateso, mateso duniani hayana historia. Tunahitaji kanisa tuinuke, tumtumikie Mungu. Watu wamekata tamaa, watu hawana matumaini, waone wanatembea. Kakuta mama mmoja ameathirika, figo zote mbili zimeharibika, moja imesimama haifanyi kazi, ini limejaa maji, mfuko wa chakula kuna uvimbe, na mfuko wa uzazi kuna jiwe, na bado anatembea. Na ana karatasi ya rufaa kutoka Muhimbili. Anasema mabingwa walimwambia, Lucy, tutatibu nini? Hatuna njia ya kufanya, tafuta njia mbadala. Anasema najialishia, natapika. Wameshindwa, wanaongea Kiingereza kana kwamba siwasikii. Ilibidi wanyoshe mkono. Wamefika sehemu mabingwa, tunawahudumia mpaka mabingwa, madokta, wakitoa siri nyingi, walikwambia tuna kizazi kigumu, tunatoa madawa kwa kutimiza sheria ya serikali na kumtia moyo mwananchi asije akaondoka akasema sijapewa dawa, lakini kwa wastani tumeshindwa. Nakupa tumaini asubuhi ya leo ya kwamba huyu Yesu ni wa pekee. Yapo magonjwa yaliyoshindikana duniani. Niambie, uambiwe ndani ya moyo kuna tundu, na ungemwona mtoto alivyokuwa na hema. Yaani nilisikia uchungu sana jana. Nilibeba, mimi napenda kubeba, ningekuwa ni mimi ingekuwaje? Mtoto ameshajikata hapa, kifua kimejaa, mabavu yanapumua, tumbo liko chini. Je, ungekuwa ni wewe mwanadamu au mwanao ingekuwaje? Inawezekana moyo mwanadamu upate tundu ana hema na anapumua, kama siyo hila ambazo kuzimu imetenda kazi. Lakini huyu Yesu hajamaliza kazi duniani, bado anafanya kazi. Sema amina. Sema amina. Sema amen. Tunaye Yesu asiyeshindwa. Endelea kumtegemea. Tatizo lako hiyo nao ndogo sana, ni dogo sana mpendwa, nashindwa kuelezea na kusimulia. Fika sehemu na kaa unatulia, unawaangalia wanadamu, uone mwanadamu anatembea, kaa naye dakika 5 kueleza shida zake, wawezi ukalia, ni huyu ndio mwanadamu anayetembea. Kahudumia mama mmoja, amepima akaonekana ameathirika, hana tumaini, lakini ndugu zake wakawa wamemkataa. Baada ya kuchukua namba kutoka Mbeya, alikuja analia, anasema mimi hapa nilipo sina tumaini. Kumbe yule mama, yule binti alikuwa hajaathirika. Kuzimu leo inasuka. Ni kweli ukimwi upo, lakini utambue hata ukimwi huo upo, Yesu anaponya. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe walimuonea wivu ile binti, alikuwa na nguvu sana, kwamba angeleta faida kwenye familia. Alichumbiwa na maskari, Watu wenye uwezo wakamwonea wivu. Pepo wakati wakieleza wanasema hana ukimwi huyu, isipokuwa tulienda hospitalini, jirani yake aliyekuwa ameathirika anaitwa Emma, huyo ndiye baada ya kufa tulichukua moyo wake tukaupandikiza ndani ya binti huyu kwa gharama ya milioni 2. Unapoiona dunia watumishi inatembea, watu wameshindwa, wamekosa, wameshindwa kutafuta vitu, wamefanya biashara wanadamu. Tashangaa kumwona mtu umepanda naye kwenda kwenye gari, mnaenda Kigoma, nafikiri wote mnasafiri kwenda kwenye biashara, ingawa nafuata biashara ya kuchukua nyota zako kwa mamilioni. Nakumbuka kama mwaka juzi, mwezi juzi kaletwa kijana amechanganyika kutoka Buguruni saa 7 usiku. Yaani yuko hali ya kukata roho. Kama sikumbuki, mchungaji aliwahi kumkuta siku moja. Yule kijana wakati anamshusha kwenye pikipiki, bodaboda anasema mimi niliwaambia huyu mtu amekufa. Anatoa mapovu kuashiria ukata roho. Yaani kana kwamba kitu kinamunika. Kawauliza, ameniletea mtu aliyekufa, mimi nimfanyaje? Nikamwambia mbona macho yake sivyo alivyo? Kasema ni kijana mwembamba, tunashangaa amekuwa mkubwa hivi mrefu. Theolojia ya kichawi leo hawabebi mtu ovyo, wanabadilisha mwanadamu, wanaleta sura nyingine, lakini mwanadamu anakuwa salama pembeni. Amechanganyikiwa kijana, wamemtoa dini, maji anaongezwa tilipu 5, hakuna, yaani hakuna, hata kama wamemrudisha mpaka mara 6. Tokaka anamwambia mimi ndio bosi wa majengo, mimi ndio nani, haikuwezekana. Ana siku 7 nikaweka mikono, saa ile pepo akalipuka. Akasema nina njaa wiki 2 sijala wala kunywa uji. Kasema mimi nimetoka muda mrefu, nimekaa miaka 8 sipo, ndio maana nimekuwa mkorofi, ndio maana nimekuwa sifanyi kazi, nilikuwa kwa fulani kwenye mchango nimefungwa. Na pepo akizungumza kwa ushindi anasema hatuwezi kutoka bure sisi. Tulifuata Kigoma kwa milioni 5. Huyu kijana ana nyota sana, alikuwa na spidi, yani ni kijana ambaye hajaoa lakini amejenga nyumba na ameelimisha boma na pikipiki na nini. Alifilisika. Akasema yule jamaa alifuata nyota za watoto wake, na watoto wake kwa miaka 8 wana bodaboda nyingi, 2 3, maduka. Huyu kijana amesinyaa. Nataka nikutie moyo wewe ambaye umekaa nje ya imani ya Kristo. Dunia iko mbali, si kama mnavyofikiri. Mwanadamu muona anatembea, hayupo duniani. Ndio maana unaona watu wanalia kwenye maduka. Muone mtu tajiri, ukimwomba milioni 1 akakunyima, si kwamba amekataa, hana kweli, lakini anashinda kazini. Kila siku anashinda kazini, isipokuwa kukopa hakuna kulipa, kukopa hakuna hela ya kurudisha kulipa, na kutembea tembea, hakuna mafanikio. Na utashangaa jamaa, tangu saa 1 mpaka saa 1 duka linafurika, biashara inaenda, lakini kumbe inafanya biashara ya kwako mwenyewe ambayo ni nyota yako. Na kutia moyo uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, wewe ambaye unaona kwamba hata Mungu hayupo. Yesu anafuatilia kila kigezo ambazo kuzimu anafanya. Mchana wa leo Mungu anataka arudishe nyota zako. Wewe mama, wewe baba, unatafuta sana lakini hakuna mafanikio. Njia zako unazozifanya ni madeni tu. Wapo watu duniani watumishi. Mmoja ikanitokea mmoja kutoka Mwanza, wana magari matatu. Waliposhuka madereva kana kwamba ndio mabosi. Kila gari lina watoto, kila gari lina watoto, baba amebeba na familia yake, wamekonda, wameisha. Na magari yale yale mawili wameshauza. Na katika kuuza ametanguliziwa 100,000, 200,000, 20,000. Na bado yeye alikuwa ni mfanyakazi wa mgodi, kakataa, eti akaanza kuuza kahawa. Mama alikuwa ni mwalimu wa chuo, kakataa, akaanza kupika hoteli. Nyota inapokuwa imeanza kushuka na kufanya sehemu, watu wanakimbia kazi wenyewe bila kutamani kwamba Upo duniani umeshaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakutia moyo katika neno la asubuhi ya leo, tunapoenda kujifunza somo linaloleta baraka ambalo mojawapo limesababisha shida duniani ni laana za wazazi. Somo hili limeambiwa kila niingiapo nilinene, ni kwa sababu wanadamu na wengine wamekaa kanisani hawajatambua siri ya laana za wazazi. Tunapoangalia laana za wazazi zimewafanya watu waishi maisha ya kutangatanga. Watu wamesoma, wamepata kazi, lakini hawana mafanikio. Watu wamebarikiwa, matokeo yake vitu vinaisha. Dalili ya mtu aliyelaaniwa, aliye chini ya laana za wazazi: moja, hakuna mafanikio. Mbili, roho ya kutembea. Tatu, roho ya uasi. Hakuna mafanikio. Mpendwa, ndiyo maana hata hapo unapanga kuhama, utahamisha vibanda mpaka utachoka. Umeisahau siri moja, baraka za wazazi. Tufuatilie maandiko Kutoka 20:12 mstari mmoja tu.
Toka 20 mstari wa 12.
Amina.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Barikiwe sana. Tunataka tufuatilie vigezo. Sione watoto wetu leo nakufa kabla ya siku. Usione wanadamu leo maisha yao yamekuwa mafupi. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi na heri duniani, ili upate kufanikiwa kila ufanyao. Funguo anazo mama yako na baba yako, wanazo bibi yako na shangazi yako uliowatukana wewe, wanazo babu yako na bibi yako. Funguo za siku nyingi. Biblia inapozungumzia habari za siku nyingi, wanadamu wengi wameasi na shetani amejificha kwa siri, mwanadamu hajatambua. Wapo wengi wamekata mapanga wazazi wao, wapo wengi wamehukumu uchawi wazazi wao. Na ni kweli mzazi ni mchawi, akitamka kitu kwako kinaharibika. Anapo funguo na Mungu anamheshimu kama Mungu wa pili. Nataka nikwambie hivi, wanadamu wengi wameishi katika ndoa zao bila kutambua ni kitu gani ambacho kinachosababisha. Ukikutana na ndoa ambayo wakati mwingine yule bibi binti amejichanganya na wazazi wake. Wapo mabinti wamepiga wazazi wao, wako mabinti wametukana wazazi wao, wapo mabinti wamekuwa na kiburi, wapo mabinti hawakueleweka. Alafu huyo binti unamuona amependeza, aingie kwenye ndoa ni hatari sana. Kama hajatambua kutubu juu ya wazazi wake, hakuna mafanikio. Maana Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi na mafanikio duniani. Mafanikio, funguo za siku nyingi zimo mikononi mwa wazazi. Nimekutana na watu wengi waliofungwa, nimekutana na watu wengi wakitangatanga, watu wengi wakilia, wakihuzunika. Wewe najua ni mwanadamu uliye na akili timamu, unawaona wanadamu jinsi walivyo. Mwanadamu leo ajapobarikiwa hawezi kumbuka mawindo ya wazazi wake. Mwanadamu ajapolala kwenye godoro kubwa sana, lakini utashangaa mzazi analala kwenye mkeka. Mwanadamu utamuona ananyatia, anatembea kwa pikipiki, utashangaa mzazi hana hata kanda mbili. Mwanadamu aweza akajiita mimi najua Kiingereza sana, lakini mzazi wake hana hata teleza. Nataka nikwambie mchana wa leo, watu wanadamu wamelaniwa chini ya laana, tena laana iliyo juu ya mateso. Tunapozungumza kwa ajili ya laana, mpendwa, acha kujidanganya kwamba mimi nimeokoka yamekwisha. Sharti utambue kutubu ulichomkosea mzazi wako. Ndio solution. Usipogundua kutubu, mpendwa, tutaweka mikono juu ya mikono, chini litarudi. Usipogundua kutubu na kutambua wazazi, umuhimu wa wazazi. Wapo wengi wametembea wakiachwa na wazazi mpaka wamekufa. Ukifuatilia nakwambia, unajua mateso yangu mimi ni nini? Nakwambia laana ya mzazi, hata kama ungekuwa kikongojo, hata kama ungeisha meno kama mzee, lazima upokee.
Jibu la laana. Wakati mzazi wako ulimtesa akiwa na miaka 50, alikuwa na miaka 30, lazima ile miaka 30 upate jibu, maana Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo mavuno yako ni hapa hapa duniani. Kwa jinsi ambavyo ulimtukana mzazi wako ukamsonta, ndivyo mtoto wako atakavyokusonta. Ulivyokuwa unatuma binti unaenda kutembea mtaani, ndivyo binti wako Sofia atakavyoenda mitaani. Maana neno la Mungu linasema amelaniwa amdharauye baba yake na mama yake, na watu wote waseme amina. Piga makofi. Ipo laana. Tuangalie Kumbukumbu la Torati 5:16 hadi 17. Laana za wazazi. Watu wameachwa vibaya na wazazi wamekwisha kufa. Waone wanadamu wanatangatanga.
Kumbukumbu la Torati
5:16 17.
5:16-17.
Amina.
Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Barikiwa sana. Waheshimu baba yako. Naomba tuangalie vipi vipengele vilivyowekwa juu ya wazazi. Rudia msomaji. Waheshimu.
Kumbukumbu la Torati 5:16-17.
Ndio.
Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru,
Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, alivyokuagiza,
siku zako zipate kuzidi,
siku zako zizidi, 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 ziwe nyingi,
nawe upate kufanikiwa katika nchi
na ndipo utakapofanikiwa kila utakapoingia mama, na kila utakalolifanya utafanikiwa.
na Bwana Mungu wako.
Nataka nikwambie mpendwa, utakapolibeba somo hili mpendwa, ukatubu na kugeuka, na kana kwamba wazazi wako wapo duniani, lakini nataka nikwambie kama utafuatilia, huo ndio mtaji wa maisha yako. Tambua kwa shetani, kwa nini wanatoa wazazi wao? Kwa nini nyoka wanatoa wazazi wao? Kuna nini ndani ya wazazi kama sio baraka? Leo Mkristo hajatambua kupeleka mawindo kwa wazazi, ajapokuwa amewakosea wala hajagundua kutubu, bado ni wakulalamika. Unajua mimi baba hakunisomesha mimi, bana hakuwa na akili. Kumbuka tumboni miezi 9, kumbuka ulimkojolea, kumbuka amekutoa kule chini. Je, sababu ya kutokusomesha ni sababu ya kumchukia mzazi? Ni sababu ya kumtukana mzazi? Nataka nikwambie mchana wa leo, geuka, tubu, mwambie Bwana nisamehe, atafungua. Mzazi, siku za wanadamu na mafanikio yamekuwa shida. Inazo shida nyingi za watu ambao wanageuka. Wapo watu wamepigwa na magonjwa kwa sababu za wazazi. Waone watu wanajaa mitaani hata kwenye machimbo, wamekimbia kwa wazazi, wamefilisi wazazi wakiwa sekondari, wamepewa pesa wakidanganya wazazi wao na kusema unajua mama, tumetuma ada. Kuna binti mmoja ambaye alimtesa baba yake na leo anateseka na uzazi, hazai tena. Maisha yake alisema, baba, mimi naomba unipe hela nasoma, naendelea kusoma. Kumbe yule binti hasome, ameshaolewa, anamsomesha yule kijana. Baba wa watu amesubiri kazi na ajira, kuja kuona ajira ni mimba. Yule baba jana, binti alishaolewa na yule kijana ni mwalimu. Yule baba alitamka, tangu leo utakuwa kutembea tembea, nimekufuta kwenye uzazi. Na ndivyo alivyo leo. Hiyo ndoa haipo, alichokivunia hajipo leo. Maibu yule baba alimtimua akaoa msomi mwenzake pamoja na kumsomesha. Niambie, wazazi wanauza mpaka mashamba, wazazi wamejinyima hata kuvaa nguo. Maskini wa Mungu, umekula anasa kule shuleni wewe baba kijana, umefanya vitu vyako vya anasa, wazazi kule wanashinda wanalima, wewe unaoga miguu asubuhi, halafu wewe ndio umeisha kutia mimba, wala hujagundua kutubu. Shida, maisha yako yatakuwa shida. Utaona watu hata anasema najua nimekosa kazi, mfuate na muulize ikaje na wazazi. Oh, kwa nini kazi ya ajira imekosekana? Shida chimbuko ni nini? Wapo wazazi leo hawana nyumba kuja kusomesha watoto. Wapo wazazi leo hawana hata maisha mazuri, wamesomesha watoto na mtoto huyo ndio amekuwa kahaba, na mtoto huyo ndio unajidanganya, unajua mimi niliona niache shule. Pamoja na kufanya hivyo, kwa Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, Yesu amekuletea jibu lako. Pengine umelia muda mrefu,
Wote waseme amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Alaaniwe anayemdharau baba yake na mama yake, akae chini. Watumishi, laana, laana ni hatari sana. Watu wengi wametafuta kuoshwa mikosi, kumbe mkosi unao wewe mwenyewe. Kwenye ujana wako kukaa vizuri na wazazi wako. Umesikia wazazi wako wanaumwa, unaweka vigezo. Umesikia mama yako anaumwa, sababu nyingi. Unamwona mzazi wako anaumwa, unaenda mitaani. Unataka kuniambia mama yako alikuambia nini? Wapo wengine mpaka wameambiwa hautakuwa na maisha mazuri, wengine wakitamka maneno mabaya. Nikakumbuka binti moja kumwombea, anasema nimeitwa kuwa mchawi kila ninapoolewa, na hata sasa nimekimbia Mganza, kila unapoolewa nakufa mtu, kila unapoolewa nakufa mtu. Nikamwambia shida yako, wazazi wako wako wapi? Akasema ninaye baba, ila mama aliyenilea amefariki. Baba alituacha na mama, lakini mama amefariki. Akasema sikuweza kukaa vizuri na mama katika ubinti wangu, wakati ambao usela ulipoingia nilianza kuvaa suruali, mama alikataa, mama aligoma. Nikamwambia acheni ushamba, najua kwamba ninaweza kukuzaa na suruali yangu. Mama alisema ipo siku utanifukua kwenye kaburi. Anasema mama kama amekuja Msoma, huwa natoka Mganza naenda kwenye kaburi kumwamsha mama. Mama amka, sina msaada, hata ndugu hanisaidii. Laana za wazazi. Mpendwa, ni kweli umesoma, mzazi ni Muha, ni Msukuma, ni Mrundi, ni Msumbwa, hata kumsalimia kilugha chako namuona yeye ni mshamba, atakuaibisha. Anakusalimia mwile, unamwambia kamo, anakuambia kwa kuongelesha, anakuambia mama, usiniaibishe huko mshamba. Nataka nikwambie hivi, ndani ya ushamba ndimo yale mafanikio yako. Ndani ya mshamba mzazi wako unavyomuona wewe, laiti ungetambua umuhimu wa neno la Mungu. Wapo vijana wameaibisha wazazi wao. Kama ongea binti moja, kama sema kwamba mwanangu ananipiga sana, akinipiga nakimbia kwa mamkwe. Siku moja nimejifungua, baada ya kujifungua Mungu akasema nataka uende nyumbani. Nikasema na mimi nataka, nikakasema mwanangu nenda, alishatushinda. Yule binti akaangalia pale, jibu hilo lijibu kijana akasema, ewe mama, acha ushamba, mimi ni dereva, nitakumaliza kwenye gari, nina uwezo wa kukuzaa, nilikutumia taarifa unizae. Ni kama hadithi, lakini ndivyo ilivyo dunia. Ni dereva masaa yote anagonga watu, anafungwa ndani, hana mafanikio, amepanga miaka 8. Anavyosema mke wake pamoja na kupata viti pamoja na bufa navyo vinauzwa kwa ajili ya madeni, mpaka atakapotambua yule ambaye alimtumia barua ya kwamba nibebe mimba. Inawezekana msonte mzazi wako, haujatambua Mungu analiheshimu neno. Amelaniwa naye mzao baba yake na mama yake, asiwepo akupinga, asiwepo akusema hakuna laana hiyo juu ya mtu yule. Tunaona leo watoto wetu wamezagaa duniani, dunia iko mbali, watoto wamechanganyikiwa, walio na akili hawana akili tena, Alimuona uzuri wake, pamoja na kwamba Yusufu walimkataa wakamtupa, lakini Yusufu baada ya kubarikiwa alifuata wazazi wake wakati wa njaa, akawapandisha kwenye magari, akawapa farasi, akawapa nyumba, akawalisha.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina.
Baba yake akaugua, akamuuguza, akamfanyia.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Wakati wa kufa kwake alifanya matanga ya ufahari, maana alikuwa karibu na mzazi wake.
Amen. Amina. Eh.
Wanadamu leo anaweza akafariki mzazi wake hajatambua, anaugua mzazi wake hajatambua.
Kweli. Mama.
Hata kama angesema ninauma homa, binti wa watu anaoga, anaweka krimu, hajatambua kuna uji ya mama anaumwa, hajatambua bibi yangu leo anahitaji nini.
Kama ulikuwa
Yesu ana mpango na maisha yako, anataka akubadilishe, anataka akuinue, anataka akubariki ili akuweke mahali salama, kama utalielewa neno hili. Shangilia Bwana Yesu, Bwana mnyama. Laana za wazazi ni hatari. Tusome Kutoka 21:15. 21:15. 21:15.
21:15.
Amina.
Ampigaye baba yake au mama yake sharti atauawa.
Afanyaje? Barikiwe sana. Anayempiga baba yake na mama yake, kufa na ufe. Yaani kufa na ufe. Nakwambia hivi, mzazi huumia ndani, mzazi hachukii, lakini ana chumba chake cha hukumu, utake usitake. Wala si kwamba ungesema huyu ana dhambi mzazi wangu, hapana. Ana nafasi ya Mungu ya maumivu ya moyo wake. Anapokuwa anaumia mzazi wako, kwako unaanza kupata shida. Mzazi wako akicheka, kwako unacheka. Mzazi wako akilia, kilio ndani ya ndoa yako, kila siku mnafinyana. Maana kwa sababu hata mzazi wako umemwona leo ni pepo, eti kwa sababu amezeeka, eti anakuaibisha, eti ni mshamba, mpaka unasema huu ni jirani yangu.
Kweli. Eh. Mama.
Wapo watu wanasema huyu sio mama, watu wengi wanasema huyu sio ndugu yangu, ni jirani tu wa karibu, eti anakuaibisha.
Kweli. Kweli.
Nataka nikwambie, wanadamu wenye busara, wanadamu wenye akili leo, wasomi walio wengi leo, matajiri walio wengi leo, wakulima na wafanyabiashara walio wengi leo, wanawake na wanaume walio wengi sana, ambao wamekaa ndani ya ndoa zao wenye akili, wametambua kujengea wazazi wao nyumba. Fuatilia uone, fuatilia uone mtu aliyewafanyia wazazi wake, uone anakotembea, utamsema Filimaso mpaka utachoka.
Kweli.
Filimaso ni hana, ila amegundua kutembea katika mafanikio.
Amina.
Lazima mzazi atakutamkia, atakuambia nenda mwanangu. Mimi huwa nafikiria sana, nimekuwa na wazazi wangu wote. Baba akafariki mwaka juzi, mama nimekuwa ninaye hata leo. Kweli baba alikuwa Chato. Sasa nilikuwa na mtihani wa kutafuta baraka, hakuna mawindo niliyoyapata bila kuhakikisha kwamba nimetenda kwa mama au kwa baba. Niligundua siri, nikasema sasa hapa makaka zangu wamesinzia, madada zangu wamelala, mimi nataka nitafute kitu kwa baba yangu. Nataka nikwambie hivi, mimi nimelelewa upande wa mama. Baba nimempata mwaka 2004, nikakuta ndugu zangu wamelaza kichwa, nilijichopeka pale pale. Baraka za kila namna, njia za kila namna, mavazi ya kila namna, mpaka akasema anajipendekeza ili atafute urithi. Hawakutambua ninachokitaka ni nini. Hivyo baba alinitamkia maneno yake, Mungu mwanangu, ombea mpaka vipofu waone. Hata mama hajatamka jambo lolote isipokuwa kwambia nenda mwanangu, kaombea watu wapone. Hana neno jingine, maana natambua ninapotaka kutoka nimbariki vipi, nikirudi nimbariki vipi. Hata hawahitaji hata 5,000. Aifanyia kazi gani yeye? Hata kama ungempa soda kwake ni baraka. Atasema wapone watu mwanangu, akulinde kile unakoenda bila kutambua. Utaona nguvu ya Mungu inatembea, kumbe ni neema imetamkwa, kumbe imeshikiliwa na mwingine bila kutambua mwanadamu.
Amina.
Hautamgusa aliyebarikiwa. Tia moyo mpendwa, uliyekata tamaa, wewe ambaye umekaa na kujiona kwamba ni mtu wa muhimu, mbarikiwe sana baba. Nataka nikutie moyo kwamba wazazi, ingali bado naona na mdogo wangu mmoja mimi upande wa mama alishaniachia baraka, Mtaji, ijapokuwa ni shida kwa wazazi, ijapokuwa kuna gharama, lakini panahitaji uvumilivu wa kutosha, panahitaji kukaa kwa makini, kuwakwepa ili usije ukamkwaza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajatambua, wakizani wazazi ni kero, eti kwa sababu mzazi hajafika Mara, eti kwa sababu mzazi alishakomea Katoro. Hata wewe una maongozi unamwambia nishaka panda na Mombasa raha, anakuambia Mombasa raha ni nini? Pengine hata pikipiki haiwezi, eti ndio umaarufu unaolingia baraka zako. Nataka nikwambie mpendwa, baraka zako, mafanikio yako, siku nyingi uishi duniani kwa amani na ushindi ni wazazi wako. Wewe utabariki.
Amina, amina, amina.
Tafuta funguo za maisha yako, zipo pale, utamwona Mungu.
Amina.
Nakwambia Mungu atakutendea mambo makubwa. Biblia inasema amelaniwa yule mtu anayedharau baba yake na mama yake. Ninakutia moyo kwamba usikae chini ya laana. Laana ni mbaya. Wazazi wanahitaji faraja. Mzazi akitamka, mpendwa binti, hautaolewa, taolewa na wakata mitaa. Hilo yote enda kukanyaga na kukalia na kukojolea mpaka kichwa. Alafu naleta kesi. Unajua mimi mama nimepigwa. Kama nimeanza kuambia, aha, kumbe leo umepigwa. Ni kwa sababu gani? Ungeligundua mchana wa leo ukatubu. Sababu ya kusema nimeshatubu nikasamehewa. Nakwambia ni hivi, dhamiri yako najua inakushuhudia. Kumbukumbu lako inakushuhudia ulivyowaiba wazazi wako. Wapo watu wengi wameiba wazazi wao, wamekomba mboga za wazazi, unachuka wapiga shoti hiyo siku. Ulichinja kuku pembeni, ukapiga hata mbuzi kwenye kuchunga huko, ulipiga huyo kuku akafa. Laiti ungetambua ukawaambia, naomba mnisamehe wazazi wangu, nilitenda ile. Tamwona Mungu, watakutamkia mafanikio. Nataka nikutie moyo wewe unanisikiliza. Mawindo, twende kwenye kitabu cha Mwanzo 49. Mwanzo 49. Tuone mawindo yalivyo na faida. Tamani kutamkiwa baraka na wazazi. Peleka mawindo kwa wazazi.
Kitabu cha Mwanzo 49.
Baraka tuzione za mawindo walivyotamkiwa baraka. Anzia mstari wa kwanza twende mbele kidogo.
Yesu, nitasoma.
Amina.
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Ndio.
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo.
Ndio.
Msikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni umzaliwa wangu wa kwanza.
Anza kusikiliza baraka sasa na laana.
Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Ndio.
Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu.
Usiwe na nini? Asiwe na nini?
Na ukuu.
Kwa sababu gani? Soma hapo chini.
Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako.
Ndio.
Ukakitia unajisi.
Ndio.
Alikipandia kitanda changu.
Kama ulivyotenda dhambi wewe kwenye kitanda cha wazazi wako, wewe chumbani mwa wazazi wako, uko chini ya laana ya Reuben. Wanadamu kule kwenye giza kwa shetani, wanadamu tumeharibiwa kwa laana za wazazi, tukijua kwamba tunafanya jambo jema. Mtu akifanya dhambi hata ndani ya nyumba ya wazazi wake haogopi. Endelea msomaji.
Mstari wa 5. Simeoni na Lawi ni ndugu.
Ndio.
Panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu.
Naona hiyo si amewaita watoto wake awabariki, lakini kila mmoja alimbariki kwa kadiri alivyotenda, kwa kadiri alivyomkosea. Huyu alikipanda kitanda cha baba yake, utakuwa ni mkuu sawa. Pamoja na hivyo lakini hutafanikiwa. Uzaliwa wako wa kwanza unao nafasi kama ulivyo wewe. Unajisifu mpaka ndugu zako zikawachosha. Unawaambia leo mimi ndio mkuu wenu, naomba mnipe shikamoo, mbona mje kunisalimii? Pole. Nakwambia hivi, heshima iko ndani ya neno la Mungu.
Ni panga la jeuri ndio baraka wanatamkiwa. Mateso, mzazi anatamkia laana, wakatamkiwa laana. Wewe ukijiangalia kwamba unajua fulani ajipendekeza kaka yangu, hapana. Nataka nikutie moyo, ni like ungejipendekeza kama jinsi alivyojipendekeza Habili. Habili alijipendekeza kwa wazazi wake akapata kibali. Jipendekeze, tenda mema, peleka mawindo, twende kidogo hapo mbele.
Nitaendelea. Na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Kwa ukaidi walifanyaje?
Walikata mshipa wa ng'ombe.
Watumishi walifanyaje?
Walikata mshipa wa ng'ombe.
Kama ulivyouaga wewe kondoo hao. Si ulimpiga yule kuku ukamzika. Unafikiri ulifanya jema, mzazi alishasahau. Usipotubu ni hatari sana. Endelea.
Mstari wa 7. Ghadhabu yao na ilaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma.
Ndio. Ndio.
Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
Ndio.
Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia.
Ndio.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo.
Ndio.
Mwanangu, umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke.
Naona shida hiyo. Ndio.
Ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
Ndio, soma 22.
22.
Anzia 20 hadi 22.
Asheri, chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme.
Ndio. Unaona?
Naftali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri.
Ndio.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi.
Ndio. Barikiwe sana. Mpendwa, Mungu ana mpango na maisha yako. Unakuta katika uzao wenu utashangaa mko wanane, kwa nini fulani ameisha mazuri? Kwa nini amebarikiwa? Fuatilia yuko vipi na wazazi? Alikuwa vipi na wazazi? Je, unapofikiria katika mchana wa leo, toka mwezi wa kwanza, mwanzo wa mwaka, umepeleka mawindo gani kwa wazazi? Lakini wamefariki, lakini wapo wadadi, wapo baba wadogo, wapo babu, wazazi ni sita, yuko babu na bibi, yuko shangazi na mjomba, yuko mama na baba. Je, umewabariki nini? Umepeleka mawindo gani? Na unapofikiria tangu uzaliwe, umewakosea nini? Nakwambia mpendwa, itakupa shida katika uzao wako kama hujagundua na kama hujafahamu, kama hujatubu na kugeuka katika mchana wa leo. Na nataka nikutie moyo, nishike neno hili nikupe faida. Nimeona watu nikiwapa faida, nimeona watu nikiwapa faida. Gusa mboni ya baba yako mpendwa, hakuna hautazaa. Ana uwezo wa kutamka lolote. Akitamka hutazaa, akitamka utaona, akitamka haya, jitahidi kama utafanikiwa. Ndivyo ilivyo kinywa cha mzazi. Lazima kifute kwa njia ya kutubu, kifute kwa njia ya zawadi. Nikakutana familia mmoja aliolewa akazaa mara ya kwanza, lakini baba aliolewa akazaa mara ya kwanza, wakaja wamekutana wote waliolaniwa. Baba huyu alikuwa tajiri, baba huyu alikuwa na magari, Mungu alikuwa amembarikia kwa njia ya kilimo. Alikaa karibu na mama yake. Katika wazao wote 9, wengine walimsema uchawi mama yao. Yeye alisema hata kama nilikuwa mchawi nitamtunza, nitamjali, pamoja na kwamba yuko mbali, nitamtumia tu matumizi, nataka nione baraka. Amefika sehemu baada ya kufariki baba yao, wenzake akamwambia, kuanzia leo tumekutenga, kwa nini uko karibu na mama anayetuua? Alisema neno moja, akasema na mimi nimekuacha mama. Yule mama aliinama chini akamwambia, ni wewe umeniacha, unataka kuwa kama wenzako wavuta bangi. Haya, yule baba aliendelea, hakuendelea kulima tena, akakuugua kifua kama yule mama naye kula alishapiga mama yake kwenye ubinti wake, ameshatundika ngumi. Wapo watu wamepiga wazazi wao, wapo watu wamepiga wakwe zao, wapo watu hawajajua mkwe wako, baba mkwe wako Heshima, alikuzalia mke, alikuzalia mme, kulikoni mtese hivyo we mama, kulikoni muone hafai? Nataka nikwambie siri ya wakwe. Najua hata mimi wakati ambapo nimekaa chini ya wakwe huwa namshukuru Mungu, ukweli haijatokea. Hata kama tumekosana, nilijua siri ya kumwambia ninaomba mme wangu, tumeuza pamba, naomba tugawanye pesa, kama pea mbili peleka kwa mke wako na mimi nipeleke huko. Wanakumbuka ile siku ya mama alisema, jamani, tangu watoto wenga 12 sijawahi kuona katika mke. Wewe Peter umeoa, kama utamwacha huyo mwanamke utakuwa maskini, utaokota makopo. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Mbaraka wa nguo na mti wa sabuni tuna gauni. Ikampa shida mtoto wake, ikampa shida kupewa tahadhari ya mateso. Maana umeubariki moyo wake mzazi, bariki moyo wako zako mama, bariki moyo wako zako baba, ndipo zilipo baraka. Biblia inasema amelaniwa naye mdharau wakwe zake, ambao ni wazazi wa mkewe au mmewe. Ipo laana mpendwa, lakini zipo baraka. Ukitenda haki, lazima baraka zitamuka kwako. Wanakumbuka baada ya kuokoka, aliponifukuza mama mkwe alitamka neno, alisogea akamwambia, umemfukuza mwenga wangu, hautakuwa na mji hata leo. Alisema mimi silitaki uokole, kama unataka mpe shemeji yako amuoe. Alisema mama, naomba leta mikono nikutamke ondoka na wajukuu wangu. Lakini nasema hivi, mali unazolingia umemtoa huyu mama, tulikula vizuri, amenijali, miongoni mwa wenga hautakuwa na maisha. Wakati akiwa na mali aliona kama hakuna shida, aliona ni ujinga mzee. Na kuambia hivi, tangu 93 ana wake 15 anaoachana na hana mali, anaenda anatafuta vibarua, mtu aliyekuwa na ajiri mfanyakazi, na mzee kafa mama yake. Mtihani anao asipogundua. Waweza ukabarikiwa na wako zako, waweza ukaishi na baraka za wako zako baba. Wanaume wengi wapendi wake zao, wengine wapo wanapendelea. Mwanamke unakuta anapenda wakwao. Nakwambia hivi, laana iko juu yako, pamoja na kupenda wakwenu. Eti akija baba mkwe anamuona ni mchafu, kama ni Msukuma yeye sijui ni Mgalatia, anasema hili nalo Sukuma limejia nini? Mbona mtoto wake unaye wewe? Mbona mtoto wako unaye wewe? Biblia inasema atakayependa aliyezaliwa na mpende na aliyemzaa. Ina maana gani? Wala hujafikiria. Wapo watu wanapendeleo, hawajatambua umuhimu wa wazazi, hawajatambua umuhimu wa ndugu za wako zake. Akiona wako zake wamepata shida, anaanza kutukana, wala hata hali, anashinda mitaani, ngoja aje dada yake, twende twende auti, tutoke auti Katoro. Tena nakwambia chips, kama ni nyama ataleta. Nataka nikwambie, fungulia baraka wako kwa wako zako, fungulia baraka kwa mawifi zako, tafuta neema kwa wako zako, ili umuone Mungu maishani mwako. Tengeneza ulipoenda kwa mke wako, tengeneza, tengeneza, ingali neema ipo. Tamuona Yesu maishani mwako. Mungu anataka akubariki mchana wa leo. Mungu anataka akurudishie funguo za mafanikio. Ingali utatambua ya kwamba umemkosa wapi Mungu, ukaomboleza, ukageuka ukamwambia Baba nihurumie, ukatoka hapa ukamwambia nirehemu. Mungu ametengeneza njia ya kutokea. Wakati mwingine si mzazi wako yuko Nzega, hata 5,000 hamna, wala hujamweka hata kwenye ramani. Mipango zako saa 1 mpaka jioni, hupeleki wala mawindo. Ninamuona mtumishi wa Mungu akiwaambia watoto wake Isaka, ninaomba Esau, nenda uende mawindoni ukalete uje unipikie chakula kitamu nikipendacho mzazi wako, nikubariki nikafa. Umewahi kufanya chakula kitamu kwa wazazi wakipendacho? Umewahi kufanya mawindo ya wazazi wako wakipendacho? Umewahi kupeleka hata soda kwa wazazi wako? Umewahi kuwafariji wazazi wako hata kuwatia moyo? Eti kwa sababu wewe una miaka 6 haulimi, ndio unapoenda nyumbani unaanza kuziaki, unasema shida baba naye ni mshamba, mimi siwezi kwenda nyumbani. Unajua.
Wazazi wanakaa vijijini. Nataka nikwambie, hata kama angekaa porini ni mzazi wako, hata kama angeenda ameinama, ipo funguo maishani mwake. Hata kama hajui Kiswahili, anazo funguo za mafanikio yako, anayo ndoa yako, anayo mtaji wako, anayo maduka yako. Na kusii mpendwa, uliokosana wakwe zako, tengeneza mapema. Uliokosana wazazi wako, tengeneza mapema. Mungu anataka kuinue, Mungu anataka kubariki. Mpango wa Mungu ni kukubariki. Piga makofi maana Yesu ni Mwokozi. Fumba macho. Asante Bwana. Oh, hurumia taifa lako. Hurumia taifa lako Baba. Asante Baba, naomba tusimame. Simame. Zama Mungu atende kitu. Umemuuliza Mungu muda mrefu, afya yako imekuwa mgogoro. Unasikia wazazi wako kila siku wanalalamika, mbona huji kutusalimia? Mpaka wanakuomba kitu unawanyima. Asante Baba. Oh, haleluya. Hata wakumbuki wanakula nini, wanavaa nini. Pendwa, Mungu ana mpango na wewe. Inua mikono yako juu. Tunapoenda kutengeneza na Mungu. Alaaniwa aliyemdharau baba yake na mama yake. Katika ubinti wako umecheza, unakuwa jibu unavyotaka. Katika ujana wako umefanya vitu vya ajabu, enda shambani, enda kucheza. Sogea mwana wa Mungu. Ah, asante Yahweh. Asante Baba. Ah, fungua moyo wako. Ni wapi? Ni wapi ulipomkosea Mungu? Ni wapi ulipomkosea bibi yako? Bibi yako au babu yako ulimkosea nini? Eti kwa sababu ni mzee, wewe unashughulika. Asante Baba. Imba kwa kutafakari, imba kwa kutafakari mpendwa. Mungu anataka kutoa matatizo yako leo. Ana makosa na dhambi. Tafakari tangu umekuwa na mji wako, wazazi wako wametengeneza kwako. Je, wamekuja kusalimia kwa nini? Mji wako haujatengenezwa. Hata ulipokuja uliwaacha ndugu zako, hujawatendea haki. Watoto wanalia na nung'unika na kusema tumwache, maisha yake ni mazuri. Maisha yako yamekuwa shida. Ambia Mungu akufinyanga kutengeneze. Hivi ni wewe ni wanadamu, Mungu anatukumbusha. Tatizo lako limekuwa zito, ndoa yako imekuwa na mateso, ni kwa sababu ya wazazi wako. Wao hawakaribisha hata kusalimia kwako wewe mama. Ukifika wewe mama, Neno lako na mimi nimesikia. Baba, nimekuasi, nimewaasi wazazi wangu Baba, sikumbuki hata mawindo wakukumbuka kujua neno hili. Mungu akumbuke neema maishani mwako. Najua mshahara wako unapotokea wala unapoenda ni kwa sababu umeweka mfukoni wako umekatoka.
Jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Wazazi wako waliokusomesha wakumbuki leo, hata wadogo zako huwakumbuki. Kumbuka wadogo zako hawakuvaa, wewe unasoma. Kumbuka wadogo zako walishika vibarua wakupe ada. Leo unawasimanga, leo unawaona ni kafara. Kumbuka, kumbuka, kumbuka hilo. Yesu akuinue, Yesu aseme na wewe, Yesu akuinue, Yesu akutendee mafanikio. Asante Baba,
Asante Mfalme. Baba, Mfalme wa Israeli.
asante Roho Mtakatifu kwa akili za kufahamu zinaondolewa.
Neema na uwezo
Ndio maana unapata mali nyingi zinapotea, unashindwa kuelewa umezipeleka kuzifanyie nini, lakini zinapoishi unaanza kuwaza ningenunua mabati.
ya Yesu Kristo. Chini ya Mtakatifu. Jina la Yesu mfalme, mfalme mwenye enzi, mfalme mwenye mamlaka, tunakubariki, tunakuinua na kutukuza Mungu wa majeshi.
Kumbuka umeshika hela nyingi hata bati hauna. Kumbuka umeshika hela nyingi hata uwanja umeshinda tofali 5, kwa sababu ya wazazi wanalia.
Mfalme mamlaka iko na yupo mfalme.
Baba,
Baba, tazama wewe wa mwanzo,
yachukua maisha unayoyaishi na wazazi wako yalinganishe kama yako vyema.
Yesu mfalme, katika
Chukua mavazi unayoyavaa wewe machoni pako, angalia mavazi ya wazazi wako. Kokola baba, unageuza nguo siku zote, unageuza chai siku zote. Wazazi wanakula viazi na mboga. Halabobo shakara bobo riposti. Arabobo shakara bobo seka. Barikiwa na wako Baba. Asema unakaa katikati ya moyo wa mtu, asikiapo neno lako na kutetemeka mbele zako. Ametetemeka mwanao, amesikia na kutetemeka Baba. Mungu wa neema, kumbuke mwanao, mpe neema katika kazi yake. Amempa macho ya kuona sasa, funulia baraka za ajabu. Baba, uinue mchuri wako, uinue mtumishi wako, tumie kama ulivyomwita. Baba, mhurumie, hurumie mtumishi wako Baba,
Baba,
hurumie Yesu, hurumie,
wasije wakashike mkono
hurumie, hurumie mfalme, hurumie mtumishi wako, hurumie tu,
mkono wa rehema, bebe mapito kwa Yesu Kristo.
neema ikawe juu yake leo. Baba, Baba, penya ndani ya moyo, penya juu ya kumbukumbu Mungu. Oh, haleluya. Sante Baba wa neema, sante Baba uponyaye, utendaye mambo makuu kwa wapendaye. Ee Mfalme, poza watoto wao, ondoa malipo ya watoto wao wanavyohangaika. Zigani Mungu, nikoshendara bobo sakara bobo shaki. Sante kwa magari ya watumishi wako haya ambayo yamekuwepo, kali ya mipango zao wamezipanga hazifiki Mungu. Wale wako chini ya laana, wazazi wakilia, wamepanga mipango katika ndoa zao hazifiki Baba. Leo Mungu sikia, au Tuliza maumivu ya watu wako, tuliza maumivu ya biashara za watu wako, tuliza miradi Baba ya maumivu yao, aliyo miradi zao Mungu wamelia. Baba, Baba, uhimidiwe Muumba mbingu na nchi, Bwana wa majeshi, ambalo ni jina lako. Sante maana hawatakaa chini ya hukumu ndani ya mioyo yao. Sante maana umeweka huru mioyoni mwao kweli kweli, umetia muhuri wa amani ndani yao Mfalme. Sifa na utukufu ziko kwako, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.